Kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka tuangalie kwa haraka sana vile watumishi ama wachungaji au waimbaji huwa wanasukuma roho ya uzinzi ama roho ya usharati kwa watu. Kitu ya kwanza, tukiangalia 1 Peter chapter 2, tunaona maandiko inasema sisi ni uzao mteule, sisi ni makuhani wa kifalme, na maandiko ukiteremka chini inasema tumetolewa katika ufalme wa giza ili tuwakilishe Mungu katika ufalme wa nuru. Na basi kitu cha kwanza nataka niseme, ukitaka kumtumikia Mungu ni lazima ujitenganishe na dunia, maana hauwezi ukamtumikia Mungu na unatumikia dunia at the same time. Hiyo ni kujidanganya. Kutumikia dunia ni kumaanisha namna gani? Unapata umeingiza mitindo ya dunia katika uimbaji wako ama katika huduma yako, ama umeingiza roho ya dunia. Mitindo ya dunia ama roho ya dunia inamaanisha umeingiza fashions ambazo zinafichua uchi wa watu pale kwenye praise and worship, na wale wengine ambaye ni wachungaji, wengine ni waimbaji. Unapata umeingiza mitindo ya fashion katika kanisa, fashion ambaye ni nadhifu, sio mbaya, lakini fashion ambaye wanawake na wanaume wanaonyesha uchi wao wakati unahudumu. Hiyo ndio naita roho ya dunia. Na sasa kwa sababu ya kuingiza hiyo kwa huduma yako, unapata huwa hiyo vitu za dunia. Na ingine, kabla sijaendelea sana, inakuwa sio mavazi, ingine inakuwa ni uimbaji, njia ya vile unaimba. Juzi nikawa nimepeana challenge, nikaambia watu tufanye spiritual challenge, tuanze kuangalia na mtu uombe ufunuliwe vile malaika wakiabudu Mungu wanaabudu Mungu. Hautapata wanamwabudu na rock, ama hautapata wanamwabudu na reggae, ama hautapata wanamwabudu na hizi wimbo ambazo tunazisukuma kwa kanisa. Ni kwa nini? Kabla tufanye jambo ni lazima tuulize Roho wa Mungu kama kitu ambayo tunafanya kwa huduma yetu iko sawa, na hiyo ndio inakuwa ni level ya maturity. Na kitu kingine nataka tuangalie, maandiko inasema kuko na vita kati ya mwili na roho. Hiyo ni 1 Peter chapter 2 verse 11. Na hizi vita za mwili na roho huwa zinapiganiwa on material things, na hizi material things ndio zimekuja kutoa waimbaji na watumishi wa Mungu kwa uwepo wa Mungu. Na ndio unaona wimbo ambazo zinaimbwa saa hizi ama mahubiri ambayo tunahubiri saa hizi, unapata haina nguvu na haina roho ya kubadilisha watu. Kwa mfano, kuna wimbo juzi nimetumia nikasema, ukiangalia waimbaji, wimbo ambaye mlikuwa mnaimba miaka 10, 15, 20, sio hizo wimbo mnatuimbia leo. Mumeingiza mitindo ya dunia. Maana siku hizi tukisikiza wimbo yenu imebakia na mitindo ya dunia, imebakia na beats, imebakia na uigizaji na excitement, lakini haina spirit ya transformation. Very few of them ambazo wimbo zao bado ziko na spirit. Na nikapeana mfano nikasema, ukisikiza wimbo ya Rose Muhando ya zamani, ile ambaye alikuwa anahudumu, kama mfano Mteule Uwe Macho, Hizi Ni Siku za Mwisho, those were prophetic music. Na kweli ukiangalia hizo wimbo walikuwa wanatunga wakati huo, ndio mambo ambayo yanafanyika kwa sasa. Na kitu ambayo najaribu kusema ni nini? Ni wale watu watumishi wa Mungu pamoja na waimbaji, wale tumetoka kwa roho wa Mungu kwa sababu ya kuingiza mitindo ya dunia ambayo imebeba roho ya kuzimu. Tuanze kujitenganisha na hizo vitu, maana hizo ndio zinakuja kuleta corruption katika huduma zetu. Na nataka tuangalie kitu kingine kwa haraka sana. Maana naongelea kuhusiana na mavazi, lakini nataka niguze vitu vingine viwili vitatu vya muhimu. Wakati unatunga uimbaji wako ama mahubiri yako, lazima uangalie nia ni gani, maana hiyo nia ndiyo roho ambaye itapropel ama itaendesha huduma yako ama uimbaji wako. Kwa hivyo ikiwa unatunga mahubiri ama uimbaji kwa sababu ya kupata pesa, ujue hauko kwa huduma, umeingia kwa kazi. Na wakati uko kwa kazi, inategemea ni nani ambaye ulikuwa unamtumikia, maana si Mungu. Lakini ukiwa kwa huduma, ni Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine hayo yote mtazidishiwa. Kwa hivyo kwa huduma huwa tuingii kutafuta fedha, huwa tunaingia kumtumikia Mungu. Naye Mungu huwa anakimu mahitaji yetu kwa njia tofauti tofauti. Yani in another word, ni tuhudumu mpaka huduma ianze kutuhudumia. Kitu kingine kabla sijatoka kwa hiyo point, ni vizuri tuelewe ya kwamba wakati tunakuwa ni waimbaji ama watumishi wa Mungu, wakati tunavalia manguo ambayo yanadhihirisha uchi wetu. Kitu ya kwanza nimesoma katika kitabu ya Proverbs chapter 7, tumeona Suleimani anasema nilimwona mwanamke amevalia mavazi ya malaya na alikuwa anateremka akitembea mahali usiku. Utasoma kwa wakati wako maandiko, ukiangalia Suleimani, nimesema mara mingi, aliweza kuangalia huyo mwanamke na akaidentify huyo mwanamke amevalia mavazi ya malaya. Kwa hivyo ni kumaanisha Malaya wanakuanga na mavazi yao, na nikasema unaweza kuwa wewe sio malaya, lakini kwa sababu ya kuvalia kama malaya, roho ya umalaya ikakuingia. Kwa njia gani? Kitu ya kwanza nimefundisha na nimesema ya kwamba wakati unavalia mavazi ya malaya unaingiwa na roho ya malaya. Kwa njia gani? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho nguo zinakuwa na kazi. Ndio unaona malaya pale Koinange Street huwa hawavalii nadhifu, wanavalia wakiexpose uchi wao. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa sio kahaba ama sio malaya, lakini kwa sababu umevalia nguo ambayo inaonyesha uchi wako, tayari kwa ulimwengu wa roho unafanya kazi katika anga ama katika ulimwengu wa roho, wewe tayari ushajikaribishia roho ya umalaya ama ya ukahaba. Na kitu ambayo itaanza kufanyika kwa maisha yako, kitu ya kwanza, wakati unahudumia watu utakuja kupata hiyo huduma ikuwe ni ya baraka, ama wakati unashoot video zako tunaona uimbaji wako, ama wakati unahubiri, kitu ambayo huwa tunaangalia ambayo tunaona ni vile umevalia, maana umevaa ukiexpose uchi wako. Sisi ambayo tunakusikiza huwa unauachilia maneno yako, lakini zaidi ya hiyo maneno kuna influence nyingine unaachilia na mavazi yako. Na influence ni gani? Kulingana na vile umevalia, maana kuna watu ambayo wanakufuatilia wewe, ni mentor wao, wengine ni fans wako. Wakati wanakufuatilia hivyo, utapata wanaanza kuiga vile unavaa. Kwa hivyo utakuja kuangalia ikiwa unavalia kama malaya ama kahaba, tayari hiyo ndio roho ambayo unaingiza kwa anga ya watu. Na kitu kingine nikasema, unaweza ukajua mtu kulingana na mavazi yake. Askari utamjua wakati amevaa rasmi nguo yake za kazi, au daktari utamjua wakati amevalia nguo yake ya kazi pale hospitalini. Unaweza kumtofautisha katikati ya mgonjwa na wale ambayo tunaita madaktari kwa sababu ya mavazi. Hata kwenye primary school ama high school unaona wanafunzi vile wamevalia, unajua hawa ni wanafunzi. Kwa hivyo mavazi inakuwa na identity. Kwa hivyo ukivalia kama mwizi, vile wezi huwa wanavalia, unapata mtu anavalia in a very suspected way, hivyo ndio vile umekaribisha hiyo roho. Kwa hivyo kitu kingine tunaenda kuangalia kwa haraka sana ni zile nguo ambazo tunavalia ambazo ziko na influence ambazo sio influence ya Mungu. Ninamaanisha nini? Kitu ya kwanza, kuna watu huvalia manguo, ni waimbaji wa gospel ama watumishi wa Mungu, na wakati unahudumia watu ukiwa umevalia manguo ambayo yanafanana kama nyoka ama yanafanana kama wale tunaita kuna mwanadamu ambaye anakuwa mermaid, mwanadamu nusu na nusu ambaye unaona ni mwanamke, na ndio unaona waimbaji wengi hata nguo zimetokea sasa, zile zinakaa goldish, zinakaa kushine, silver, zingine za green, za goldish, za colorless. Unapata watu wanavalia hizo nguo za silver, lakini ukiangalia mtindo wake vile imetengenezwa, the inspiration behind the dressing, unapata inafananishwa na mermaid ama zingine zinafananishwa na nyoka. Kitu nasema kwa ufupi, wakati unavalia nguo kama hiyo katika ulimwengu wako wa roho, wewe sio muhuduma wa Mungu tena, maana shetani amekusukumia roho ya fashion na mitindo ambayo inatoa watu kwa ufalme wa Mungu. Tayari katika ulimwengu wa roho unakuwa wewe ni malkia wa baharini, lakini bado na katika uimbaji ama kwa kinywa ni Mungu unatukuza, lakini kwa anga yako ama kwa mili yako ni wewe ni malkia wa kuzimu. Na wachungaji wengine unaona wanavalia manguo ambayo yamechorwa nyoka, wengine skeleton. Juzi nimefundisha nikasema about the images, nikasema picha inakuwa ni kivuli ya kitu. Picha ni kivuli ya kitu. Kwa hivyo wakati unaweka picha ya nyoka, nyoka tunajua kwa Revelation ama ile tunaona mapicha manguo ziko na dragon, tunajua kwa book, kitabu ya Revelation huyo ni uhalisi wa shetani mwenyewe. Kwa hivyo wakati wewe ni mtumishi wa Mungu ama mwimbaji, unahudumu kwa gospel ama wimbo za Injili, angalia mavazi yako, maana the same time unatukuza Mungu na kinywa chako, mwili wako inaachilia maroho mengine tofauti tofauti ambayo haiko kwa kazi ya Mungu. Na kitu kingine tunataka tuangalie na tuelewe hii ya kwanza kabla nikamilishe. Najua nitaweka description kwenye link below, kwenye comment section ambayo utaenda ufuatilie mafundisho kama haya kwenye YouTube. Kitu kingine nataka tuangalie, wakati mtu uimbaji wako inakuwa iko na roho ambayo sio roho ya mzuri ama roho ya Mungu, huwa tunajua kwa njia gani? Kupitia kuongea kwako, maneno unayotumia. Hauwezi ukamtumiza kutukuza Mungu na slang, hiyo ni deception. Mungu utamtukuza kwa njia ya heshima. Kitu kingine, wakati unavalia, kitu kingine your action. Maandiko inasema utajua kwa matendo yao. Kwa hivyo tuanze kurekebisha vile tunavalia ili Mungu atutumie vile anavyotaka kututumia. God bless you. Shalom.